Annyeonghaseyo. Leo nitaelezea filamu inayokwenda kwa jina la The Age of Shadows. Hii ni filamu inayozungumzia historia ya kipindi hicho Korea bado inatawaliwa na Japani, na leo tutaangazia historia ya wapigania uhuru wa nchini Korea. Lakini kabla sijaendelea, kuna spoilers za kutosha hapo mbele. Karibu. Picha yetu leo hii inaanzia kwa afisa mmoja wa polisi anayekwenda kwa jina la Lee, ambaye alikuwa na asili ya Korea lakini alikuwa anafanya kazi chini ya Wajapani. Afisa huyu wa polisi leo hii alikuwa amepewa kazi kumfuatilia mmoja kati ya wapigania uhuru ambaye alikuwa ni rafiki yake wa utotoni, kuweza kumfuatilia na kumkamata. Na pindi alipofika katika eneo la tukio, sababu jeshi kubwa la Japani lilikuwa lishafika maeneo haya, katika harakati za kuweza kumshawishi rafiki yake huyu baada ya kuweza kuzungukwa na Majapani huku na kule, ili aweze kusalenda, aweze kukamatwa na Majapani mpaka katika kituo cha polisi. Na Lee alikuwa anafanya hivi kwani alikuwa anajua ya kwamba kwa baadaye ataweza kumsaidia rafiki yake huyu aweze kupata uhuru wa kuwa uraiani tena. Lakini huyu mgombania uhuru, sababu alikuwa akishaapa kiapo kuweza kuwaua Majapani, alipoona harakati za kuweza kutoka maeneo haya zimekuwa ngumu na hivyo kinachofuata ni kuweza kukamatwa na Majapani, aliamua kutoa bunduki na kujiua hapo hapo. Lakini kitendo hiki kiliweza kumwathiri Lee na hivyo kilimuumiza zaidi baada ya kuona ya kwamba rafiki yake kipenzi ameweza kupoteza maisha mbele yake. Baada ya pale, tunaonyeshwa kamanda wetu anaenda paka kwa jenerali wa Kijapani. Baada ya kufika hapa leo hii analetewa msaidizi ambaye naye ni Mjapani asilia anayekwenda kwa jina la Hashimoto, ambaye anaambiwa na jenerali wake ya kwamba wasaidiane kuanzia sasa kuweza kulifuatilia jeshi la wagombania uhuru wa nchini Korea. Na hivyo jenerali akamwambia Lee ya kwamba huu ni muda wako umefika wa kuweza kuonyesha juhudi zako na ujuzi ulionao wa kuweza kuwakamata wagombania uhuru wa nchini Korea. Na hivyo misheni yao ya kwanza ilikuwa ni kumkamata binti ambaye sura yake watu wengi walikuwa waifahamu, ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu wagombania uhuru. Na binti huyu ilikuwa inasemekana ya kwamba wakiweza kumkamata huyu basi wataweza kupata habari nyingi zaidi za jeshi la watu wanaogombania uhuru, lakini pia wataweza kuzuia ile misheni ya watu hawa ambao wanahitaji kubeba silaha kutoka nchini China kuileta nchini Korea. Na silaha hizo walikuwa na plani kuweza kuzitumia kulipua baadhi ya sehemu zinazomilikiwa na Wajapani. Hivyo Lee katika harakati za kuweza kuwatafuta hawa wagombania uhuru, safari yake ya kwanza ilimpeleka mpaka kwa mpiga picha mmoja, na baada ya kufika hapa aliweza kukutana na mwanamke asiyemfahamu, lakini waliweza kupishana, na kikao chake zaidi alikuwa anahitaji kukaa na mmiliki wa studio hii. Mmiliki wa studio hii alivyokaa na Mr. Lee alianza kuongea mambo ya biashara, lakini leo Mr. Lee aliweza kuja na ile sanamu ya Buddha ambayo alikuwa nayo rafiki yake aliyepoteza maisha pale mwanzoni wakati filamu inaanza. Baada ya kufika hapa, akaanza kumwambia huyu mmiliki wa studio aweze kuiangalia, kwani anahitaji aiuze. Na mmiliki wa studio baada ya kuiangalia alijua ya kwamba huu ni mtego Mr. Lee anaweza kumpatia, na ndipo akamuuliza wewe ni nani, kwani alijitia kama hamfahamu. Mr. Lee alivyojitambulisha, mtaalamu wetu anayekwenda kwa jina Kim Wanjan aliweza kujitambulisha na kusema ya kwamba amsamehe kwani hakuweza kumtambua toka mwanzo. Na baada ya pale akahitaji kwenda kupata kinywaji na Mr. Lee, na baada ya kinywaji Mr. Lee aliweza kutengana na huyu jamaa, lakini Mr. Lee aliweza kupiga simu kwenye kituo cha polisi na kumpa taarifa mfanyakazi wake ambaye anakwenda kwa jina la Kim, akamwambia kwamba kesho asubuhi asiende ofisini, lakini aweze kuelekea mahali kuna mzigo anahitaji aende kuchukua. Na hapa Mr. Lee alikuwa na mashaka ya kwamba Kimu atakuwa ni mmoja kati ya watu wagombania uhuru. Lakini pia Kimu alienda katika chumba chake cha asili na kutoa taarifa kwa watu wake ambao ni wagombania uhuru na kuambia kwamba kama misheni ikiweza kufeli na wao wakiweza kufahamika, basi watu wote waweze kukimbia na kuelekea Shanghai. Kesho yake asubuhi, Lee alipomwagiza yule afisa wake wa polisi kwenda kuchukua ule mzigo, Hashimoto aliweza kumdaka yule mdada na kuweza kuchukua ule mzigo na kuusoma. Na baada ya Hashimoto kuweza kufungua ule mzigo na kusoma zile dokumenti ambazo zilikuwemo mle ndani, Mr. Lee alivyopata hizi taarifa aliweza kuwahi katika studio, kwani alijua ya kwamba Hashimoto ataweza kuwavurumusha hawa watu. Ndipo Mr. Lee akajua ya kwamba kumbe mmiliki wa ile studio naye ni mmoja kati ya watu wagombania uhuru. Watu hawa baada ya kujua ya kwamba wameweza kushtukiwa na Majapani waliweza kukimbilia katika mji wa Shanghai. Na baada ya kuweza kukimbilia huko, Lee pamoja na Hashimoto alielekea huko huko Shanghai ili waweze kwenda kuwakamata watu hawa.
Lakini Lee pindi alipofika katika mji wa Shanghai aliweza kumtumia mtaalamu wetu Wojini barua ili aweze kwenda kumpokea, na Kim Wojin baada ya kupata hizo taarifa aliweza kwenda kumshirikisha kiongozi wake, na kiongozi wake akamwambia kwamba basi nenda akafanya hivyo, kwani tuna uwezo wa kwenda kuongea naye mtu huyu na akabadilika moyo, kwani naye ni Mkorea. Na upande wa pili Hashimoto naye anakutana na mmoja kati ya kijana wake, anampa habari za mji wa Shanghai, lakini pia anamwambia kwamba katika lile kundi la wagombania uhuru wa Korea tuna spy ambaye tunamtumia. Baada ya pale mtaalamu wetu na Lee waliweza kuachana, na asubuhi pindi palipopambazuka Wojini aliweza kufika katika hoteli ambayo alikuwa anaishi Lee, na pindi alipofika pale alikuwa anahitaji amtoe Lee out, na Lee alishangaa imekuwaje basi asubuhi asubuhi na mapema Wojini yuko hapa, anahitaji twende sehemu tukapate supu. Basi waliweza kuongozana mpaka katika sehemu ambayo Wojini alikuwa anampeleka. Pindi alipofika hapa, Lee macho kwa macho anakutana na mkuu wa kikosi cha wagombania uhuru wa nchi ya Korea. Na pindi alipofika hapa, Lee aliweza kumshangaa Wojini ni kivipi basi anaweza kumkutanisha na mtu huyu. Lakini huyu mtaalamu baada ya kuweza kupata chakula akamwambia ya kwamba sisi wote tumetoka sehemu moja, yani kijiji kimoja, hivyo basi kukaa sehemu hizi na kuongea ni jambo la kawaida. Baada ya pale waliweza kutoka mpaka katika sehemu ya kuvulia samaki, na pindi alipofika hapa mtaalamu akaanza kumshawishi Lee aweze kuwasaidia kuweza kusafirisha silaha kutoka Shanghai kuelekea Korea. Lakini Lee hakutoa jibu lolote na hivyo akaondoka. Lakini wakati anaondoka, Kim Wojin pia naye akamwambia kwamba wanahitaji msaada wake kwa hudi na uvumba, kwani bila yeye hawawezi wakafanikiwa. Baada ya hapo, Kim Wojin pamoja na kikosi chake cha kugombania uhuru walianza harakati za kuweza kuweka mabomu sehemu husika na kusafirisha kupeleka nchini Korea, na Lee naye akaweza kumchukua Hashimoto pamoja na watu wake kuwapeleka katika ile sehemu ambayo alikuwepo Kim Wojin akitengeneza vyungu vya udongo. Lakini baada ya kuwafikisha hapa walikuta watu wote washaondoka, na Lee alikuwa anafanya hivi kwani alikuwa anahitaji kuwasaidia watu hawa. Baada ya pale, Lee aliweza kumwambia Hashimoto ya kwamba watu hawa wanasafirisha kwa njia ya maji, kwani wameweza kupata taarifa kutoka kwa informa ambaye anafanya kazi na wale watu wagombania uhuru. Lakini Hashimoto kabla hajachukua hatua kuanza kuzifuatilia hizi information, ndipo anafika yule msaidizi wa Hashimoto na kumwambia Hashimoto ya kwamba information alizopata si sahihi, kwani watu wale wanasafirisha kwa njia ya treni na sio kwa njia ya bandari. Lee aliweza kushangaa sana, ni kivipi basi information za ukweli zinaweza kuvuja katika lile kundi la wagombania uhuru, na ndipo akaamua kumbana yule msaidizi wa Hashimoto na akamwambia kwamba ana uhakika gani basi kama kweli information alizonazo ni sahihi. Msaidizi wa Hashimoto akamwambia Lee ya kwamba nina uhakika sababu hizi information zimetoka kwenye mmoja kati ya members anayefanya kazi kwenye lile kundi la wagombania uhuru. Lee ndipo alipojua ya kwamba katika lile kundi kumbe kuna msaliti. Baada ya pale, Lee pamoja na Hashimoto waliweza kuelekea mpaka katika stesheni ya treni, na pindi walipofika pale waliweza kuingia kwenye lile treni na kuanza kuwatafuta hawa watu. Lee safari yake ya kwanza aliweza kumtafuta Kim Wojin na kumpa taarifa ya kwamba katika hii treni kuna msaliti. Mmoja kati ya memba wao anatoa information kwa kamanda Hashimoto. Ndipo Kim Wojin akaamua kutoa taarifa kwa kila mmoja, akamwambia location tofauti ambayo atakutana, na baada ya kufanya vile akaweza kukutana na Lee akamwambia ya kwamba nimeweza kutoa information tofauti, hivyo nenda akakutana na Hashimoto, kwani mabadiliko haya yatampelekea huyu informa aweze akakutana na Hashimoto na kumpa hizi taarifa. Lee baada ya kwenda kukutana na Hashimoto aliweza kuzipata zile taarifa ya kwamba watu hao wamebadilisha location ya kwenda kukutana, na baada ya Lee kujua hivi aliweza kwenda kukutana na Kim Wojin katika sehemu ya kunywea bia kwenye ile treni. Baada ya kufika pale akampa zile taarifa Kim Wojin. Kim Wojin akaweza kujua msaliti ni nani, lakini kabla hajakaa vizuri ndipo Hashimoto alipofika pale. Hashimoto alipofika pale ndipo Lee akaamua kumgeuka Hashimoto na kuanza kupambana na Hashimoto ili aweze kumsaidia Kim Wojin. Kimbembe kilipoibuka ndipo Lee alipofanikiwa kumuua Hashimoto pamoja na wasaidizi wake, na baada ya pale Kim Wojin aliweza kukutana na memba wake na ndipo akasema ya kwamba mmoja wetu ni msaliti, na baada ya kusema vile aliweza kutoa silaha yake na kumuua msaliti yule pale pale. Baada ya pale Lee aliweza kumwambia Kim Wojin ya kwamba kuanzia sasa msaada wangu ndipo umefikia mwisho, na hivyo akaamua kuruka kutoka katika ile treni, na treni ile iliweza kuendelea na safari mpaka katika nchi ya Korea. Na pindi ilipofika pale, waliposhuka tu katika stesheni ya treni walikuta ulinzi mkali wa Wajapani wanaweza kuwatafuta watu hawa, lakini watu wote walifanikiwa kupita kasoro mwanamke anayekwenda kwa jina la Kim So.
ambaye picha yake tayari ilikuwa ishavuja kwa Japani, aliweza kukamatwa pale pale, na baada ya kukamatwa, mtaalamu wetu Kim Woo-jin alijitahidi kupambana, kwani mwanamke huyu alikuwa ni mke wake, lakini harakati zake ziliweza kugonga mwamba, kwani memba wenzio waliweza kumzuia na kumwambia kwamba watatafuta njia nyingine ya kwenda kumsaidia bibie huyu. Baada ya tukio hili, memba wengi wagombania uhuru waliweza kuuliwa, sababu waliweza kufahamika sehemu aliyokuwa anakaa, na mtaalamu wetu Kim Woo-jin aliweza kwenda katika maficho. Lakini leo hii Lee anawekewa mtego na bosi wake, na baada ya kuwekewa mtego aliweza kuingia mkenge, kwani aliweza kufika katika ile sehemu anayekaa Kim Woo-jin, kumbe alikuwa anafuatwa kwa nyuma. Na hapa mtaalamu wetu Kim Woo-jin anafanikiwa kutiwa nguvuni na Wajapani mpaka katika kituo cha polisi. Lakini pia Lee alifanikiwa kutoroka, lakini mbio zake ziliweza kuishiwa ukingoni, kwani naye alikamatwa na kupelekwa gerezani. Baada ya Lee kukamatwa, mwaka mmoja ulipopita, Lee aliweza kuachiwa, lakini mtaalamu wetu Kim Woo-jin aliweza kubaki gerezani. Mke wake naye pindi alipokuwa gerezani aliweza kupoteza maisha, na Lee siku ambayo anatoka gerezani aliweza kukutana na mwili ukivutwa taratibu kutolewa katika gereza. Alipoulizwa ndipo akajua ya kwamba huyu ni yule mwanamke Kim So ambaye alikuwa ni mke wa Kim Woo-jin. Hii kitu Lee iliweza kumuuma zaidi, ndipo alipoamua kuelekea katika sehemu ambayo Kim Woo-jin aliweza kuficha yale mabomu, na pindi alipoachukua yale mabomu aliweza kuelekea katika sehemu ambayo Wajapani walikuwa wameweka sherehe kwa ajili ya kusherekea kuidhibiti Korea kuweka mikononi mwao. Pindi alipofika pale aliweza kutega yale mabomu, na baada ya kutega yale mabomu mtu huyu alifanikiwa kuwasambaratisha jeshi zima, na ndipo tunafikia mwisho wa picha yetu. Usikose vigongo vingine vitakavyofuata.